Asanteni sana. Tumemaliza kikao chetu cha siku tatu cha kimataifa cha E-Learning Africa, maanake kuzungumzia masuala ya kidijitali kama nyenzo ya kufundisha na kidijitali kama somo la kufundisha vile vile, na mambo yote yanayoendana na swala hilo kama akili mnemba na kadhalika. Ni kikao ambacho kimefanyika kwa mara ya 18 hapa barani Afrika. Hii ni mara ya pili kinafanyika Tanzania. Safari hii kimefanyika kwa mafanikio makubwa sana. Tunaambiwa na wenzetu tulioshirikiana nao kuandaa kwamba wameona mahudhurio mazuri karibia kuliko mikutano mingine yote iliyofanyika. Kwa mfano, katika mkutano huu pamoja na mawaziri kadhaa ambao wamehudhuria hapa na makatibu wakuu, lakini tuna washiriki kutoka zaidi ya nchi 80. Kwa hiyo ni washiriki kutoka Afrika na kutoka nje ya Afrika katika mataifa mbalimbali. Tumekuwa na mijadala ya aina mbalimbali. Tulikuwa na kongamano la washiriki wote kwa pamoja kama moja ambalo sasa hivi linakamilika. Tulikuwa na makongamano madogo madogo, parallel sessions, ambapo tulikuwa tunajadili topic za aina mbalimbali. Tumekuwa na fursa za kukutana na nchi mbalimbali. Kila nchi kuna tent mmeliona pale ilikuwa na meza, utakuta Malawi inataka kukutana na Zimbabwe, Tanzania imekutana na Afrika Kusini na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa na fursa ya nchi na nchi, mawaziri kwa mawaziri kukutana, na kwa ujumla wake tumeweza kujenga mshikamano kwa sababu tumezungumza na kufahamiana sana. Swala kubwa kabisa la mkutano huu ilikuwa ni kujifunza kutoka kwa wenzetu na wenzetu kujifunza kutoka kwetu. Na tunajifunza nini? Tunajifunza mwelekeo wa dunia kutokana na mabadiliko makubwa sana ya teknolojia yanayotokea sasa hivi duniani. Kwa mfano, sasa hivi tunazungumzia na labda ili kila mtu aelewe, ili mtu aelewe mabadiliko yanayotokea, kumbuka wakati ambapo tulikuwa hatuna simu za mkononi. Kila mtu anataka kuwa na simu ya mezani, na wengi asilimia 90 zaidi na 99 Tanzania hawakuwa na simu za mezani. Teknolojia ya simu za mkononi ilivyokuja sasa hivi takriban kila Mtanzania mwenye umri miaka 18 kwenda juu ana simu ya mkononi. Sasa kuna teknolojia sasa hivi inakuja duniani. Teknolojia hii ya kutumia mtandao, ya kutumia akili unde, yani akili iliyoundwa ya mashine, ambayo itakuja kuchukua fursa kubwa sana ya maendeleo duniani. Itatumika kama nyenzo ya kufundishia madarasani na vyuoni. Lakini vile vile ni somo ambalo lazima tulifundishe mashuleni, kuwawezesha wenzetu, vijana wetu walijue na kulimudu. Humu ndani sasa hivi, pamoja kwamba tumemaliza mkutano, lakini washiriki wameamua kuwa na mdahalo unafanyika kule. Mdahalo wenyewe unasema yafuatayo, kuonyesha umuhimu wa tunalofanya hapa. Unasema katika ulimwengu huu wa kidijitali na akili unde, je, Afrika itatawaliwa zaidi kuliko wakati wa mkoloni au itaweza kujikomboa kutokana na ukoloni? Kwa sababu uwezo wa kuingiza takwimu na taarifa na kuwa nazo kwa ajili ya akili unde ni mdogo sana kwa Afrika. Kama hatuingizi sisi na kuhakikisha kwamba tuna taarifa za kutosha kuhusu Afrika, kuhusu Mkwawa, kuhusu Nyerere, kuhusu Tanzania, kuhusu Karume na vitu kama vile, wataingiza wenzetu taarifa kama hizo, na ndio zitasomwa na vizazi vinavyokuja vya nchi yetu. Je, wataelewa nchi yao vizuri? Taarifa zitakuwa sahihi? Na tutawezaje sisi kumudu kuingiza taarifa zetu na kuzidhibiti kama hatuna utaalamu wa kutosha? Hiyo ndio mdahalo unaoendelea kule. Lakini jingine ambalo analizungumzia watu hasa katika elimu ni kwamba madhali sasa hivi tuko katika dunia ambayo unaweza ukatumia akili unde, ukashika tu simu yako sasa hivi ukasema nieleze Mwalimu Nyerere ni nani, au andika insha kuhusu Mwalimu Nyerere. Ndani ya sekunde chache utapata insha nzuri sana imeandikwa kuhusu Mwalimu Nyerere. Je, tutafundishaje vijana sasa hivi wakati wanaweza kupata majibu haraka sana kwa kutumia akili unde? Sasa sisi tunajua kwamba teknolojia sasa hivi ni fursa, sio changamoto. Changamoto zilizopo tunaweza tukazidhibiti endapo tutawekeza vya kutosha. Tuna haja ya kuwekeza katika miundombinu na kuwekeza katika rasilimali watu. Uwekezaji katika rasilimali watu, bajeti yetu tutakayosoma Jumatatu, mtasikia baadhi ya hatua ambazo tutakazozichukua kuhakikisha kwamba Tanzania inaongeza kasi katika kukamata teknolojia hii, kuimudu na kuhakikisha kwamba inatutumikia sisi. Lakini vile vile katika sera yetu ya elimu na mafunzo iliyaona haya mambo, ndio maana utaona kwamba tunazungumzia Ufundishaji kidijitali kama nyenzo kwenye sera na vile vile elimu ya kidijitali kama masomo ya kufundisha vijana wetu waweze kumudu teknolojia inayokuja. Kwa mfano, sisi tunasema tume-embed coding, tumechombeza masuala yanayoweza kufanya programu kwa ajili ya kompyuta katika masomo ambayo tunafundisha vijana wetu. Kwa hiyo mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu hiyo. Labda niongeze jambo jingine ili kwa kweli nyie wenzangu na Watanzania wote waelewe umuhimu tunakokwenda huko. Katika ulimwengu wa teknolojia, wa akili unde, wa robotics, machine learning, big data na kadhalika, hata swala la ulinzi na usalama wa nchi vinahusika. Usalama wa nchi ni muhimu sana tuweze kumudu jinsi ya kuangalia taarifa zilizopo humu. Lakini katika vita sasa hivi tunaelekea mahali ambapo sio mashine kubwa kubwa kama mizinga na kadhalika ambayo itatawala tu uwezo wa kulinda nchi, lakini vile vile teknolojia ya kutumia vifaa vidogo sana ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa na nzuri zaidi. Na tunaona kinachotokea duniani sasa hivi kutumia drones. Drones, waandishi wa habari mnatumia sana katika kuchukulia matukio. Watu sasa hivi wanatumia drones katika vita kwenda kushambulia na kadhalika. Kama hatutakwenda kwa kasi zaidi katika kumudu teknolojia hii, hata uwezo wetu wa kujilinda katika nchi hii unaweza ukapitwa kwa haraka na wale ambao watawekeza humu. Jambo zuri ni kwamba tunajipanga Tanzania, tutakwenda kwa kasi kubwa zaidi, hatuwezi kuacha. Tunasema, na nitasema Kiingereza, we have to prepare for the future, but the future is already here. Asanteni sana.